Wakulima wa zao la kahawa aina ya Robusta wamedai kuwa aina mpya ya miche ya kahawa iliyogunduliwa na Taasisi ya Utafiti wa Zao la Kahawa nchini Maruku mkoani Kagera imeleta matumaini na tija kwa wakulima wa zao hilo, kama ambavyo mwandishi wetu Jamal Hashim anavyoeleza.
Idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Kagera wanajulikana kwa ukulima hasa wa zao la mibuni aina ya Robusta na uzalishaji wa ndizi kwa ajili ya kujipatia kipato chao cha kujikimu kimaisha.
Mwitikio kwa wakulima ni mzuri, hasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa na mpango wa kufufua mashamba ya zamani kwa kupanda miche mipya.
Hata hivyo, katika miaka hivi karibuni baadhi ya wakulima hao walianza kukata tamaa ya ukulima huo, huku wengine wakijaribu kufanya shughuli mbadala kama vile kujiingiza katika biashara ndogo ndogo. Hii ni baada ya miche ya kahawa walizokuwa wakitumia kupoteza ubora wake na matokeo yake kushindwa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye kuvamiwa na magonjwa. Mmoja wa wakulima hawa kutoka wilaya Muleba anakiri kwamba kila mwaka mavuno yalikuwa yakipungua.
Kwa sasa hivi kama miche hii ambayo tuliomo hii ambayo ina muda wa miezi au wa miaka 3 bado mche kwa kuwa umelishwa una uwezo wa kutoa kilo 3 za kahawa. Kwa hiyo ukilinganisha na mche ya zamani haiwezi kuwa na nguvu ya namna hiyo kwa sababu ilikuwa na matunda madogo.
Hivi sasa hali imeanza kubadilika. Baadhi ya wakulima wanaonekana kujawa na hamasa na matumaini ya kuanza ya kufanya vizuri katika kilimo hiki.
Wakulima wengine na washauri waitumie, yani wawe na mkakati watumie hizi mbegu kwa sababu zinalipa, zina uhakika wa mavuno mazuri.
Hii mbegu inatoa matunda kwa miezi 9. Hilo ni la kwanza. La pili, inatoa matunda ikiwa na mikono mirefu, kwa maana ya kuweka matunda mengi.
Miche imestawi vizuri, matunda yamenawiri, shamba limestawi vema. Hii ni kutokana na matumizi mapya ya aina mpya ya miche.
Hii hatuwezi tukaitunza kama nilivyo kuonyesha matunzo yale. Hatuwezi kuikata. Yaani tunaiachia hii inatambaa, inakuwa na mashina mengi mengi.
Mpaka sasa takriban wakulima 1000, huku asilimia 40 yao wakiwa ni wanawake, tayari wapo katika mpango wa mashamba darasa ya kilimo cha mibuni baada ya kupatiwa mwongozo wa kuboresha kilimo hicho na kutunza mibuni yao shambani, hali inayotarajiwa kuongeza mavuno na kufikia hadi asilimia 70.
Ushauri wetu wakulima wote ambao wana mashamba ya zamani wakubali kulengeta, lakini idara ya kilimo kwenye halmashauri ihakikishe kwamba teknolojia hii wanawafikishia wakulima.
Hii ni tofauti na awali ambapo baadhi ya wakulima wanakiri kupata kiwango kidogo. Ni wakati wa serikali kuona kwa namna gani watawasaidia wakulima hawa ili kuleta tija katika kilimo cha kahawa na kuliingizia taifa mapato. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.